Naam, karibu mpenzi mtazamaji wa Concept TV popote pale ambapo unapotufuatilia. Leo ndio leo bwana, na kubwa zaidi ni kuelekea katika mchezo wa ufunguzi wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara kati ya Simba Sports Club dhidi ya Yanga, mchezo utakaopigwa pale katika dimba la Benjamin William Mkapa majira ya saa 11 jioni. Sasa leo tumeweza kumtafuta mchambuzi wa michezo hapa nchini Tanzania, Salehe Mawere, na kubwa zaidi aweze kutupa tathmini yake na namna ambavyo yeye anaenda kuutazama mchezo huu, utaenda kuwa ni mchezo wa namna gani au utaenda kuwa mchezo wa aina gani, na tuko naye hapa na tunapiga naye story. Karibu sana, hii ni Concept TV.
Naweza kusema kwamba unakwenda kwa mchezo mgumu sana kwa sababu huu ni mchezo ambao timu zote mbili zinakwenda kugombania taji, tofauti na mchezo wa ligi ambazo tunazungumza mechi ambayo timu zinagombania alama tatu, lakini hapa ukifungwa ina maana umekosa taji na yule ambaye anaondoka na ushindi anakwenda kuchukua hilo taji la ngao ya hisani. Na kwa upande mwingine naweza kusema kwamba nikijaribu kuzitazama timu zote mbili, Yanga hana historia nzuri kwa sababu tunaizungumza Yanga ambayo katika michezo miwili ya mwisho ya kimashindano wamepoteza yote, kwa maana alifungwa na Rivers United, akafungwa tena na Rivers United ugenini. Na kabla ya hapo mechi ya mwisho kukutana na Simba, Yanga aliweza kupoteza pia kwa bao 1-0 na akakosa taji la FA ya hapa Tanzania bara. Lakini kwa upande wa Simba hawajacheza mchezo hata mmoja kwa msimu huu wa kimashindano. Tumewaona wakicheza mchezo mmoja na dhidi ya TP Mazembe katika uwanja wa Taifa, lakini ule si mchezo wa kimashindano, ingawa kwa kujaribu kuutazama ule mchezo wenyewe kama haujui au haukujua kabla kwamba huu mchezo unahusu nini, unaweza ukahisi labda ni mchezo wa labda ni kombe la Afrika, kwa maana labda klabu bingwa Afrika au Confederation, kutokana na namna ambavyo timu zote mbili ziliweza kucheza. Na nikirudi upande wa Yanga, hawana winning mentality. Ni kitu kibaya sana. Yaani unapokwenda kucheza mchezo wowote kisha winning mentality haipo kwenye timu, unakuwa katika mazingira magumu sana kuweza kupata mchezo ya kuweza kupata ushindi, kwa sababu siku zote unapokuwa na winning mentality, yani unapowaza kwamba tuna rekodi nzuri, tunakwenda kucheza mchezo huu tukiwa tuna kumbukumbu nzuri ya matokeo mazuri huko nyuma, basi hata mchezaji kifikra anakuwa anawaza mambo mazuri. Lakini upande wa Yanga ni kwamba hawana winning mentality tofauti na Simba, ingawa Simba hawajacheza mchezo hata mmoja kimashindano msimu huu, lakini kitu ambacho nakiona kwao ni faida ya historia zaidi inawabeba. Ingawa katika mchezo wa Simba na Yanga, Yanga anaongoza kupata ushindi mbele ya Simba kwa sababu katika michezo ambayo wamekutana Yanga ameshinda michezo 38, Simba ameshinda michezo 33, michezo 38 wakienda sare. Kihistoria Yanga inambeba, lakini tukizungumza wakati ambao upo ni kwamba Yanga hana kumbukumbu nzuri kwa sababu kama nilivyosema hapo kwamba michezo ya nyuma aliweza kupoteza hivi karibuni. Nikiziangalia timu zote mbili nategemea kutakuwa kuna mabadiliko makubwa ya kikosi upande wa Yanga kwa sababu Yanga imefanya mabadiliko ya wachezaji kadhaa, maingizo mapya tofauti na Simba ambayo asilimia zaidi ya 90 naona wakienda kutumia kikosi kile kile. Upande wa Yanga wapo wachezaji ambao kama wanakuwa fit mwalimu anaweza kuopt kuwatumia kwa sababu ni wachezaji ambao wamesajiliwa msimu huu kutegemea watakuja kuleta kitu kipya ndani ya kikosi. Na upande wa Mohamed Nabi ni muumini mkubwa wa mfumo wa 4-2-3-1 na upande wa Gomez ni muumini mkubwa wa 4-2-3-1. Ingawa katika mchezo wa mwisho ambao tulishuhudia Simba ikicheza dhidi ya TP Mazembe, Mohamed Nabi alitumia takriban mifumo miwili. Alitumia mfumo wa 4-2-3-1, lakini wakati ambao Simba inakwenda kushambulia tuliona inabadilika na kuwa 4-3-3, kwa maana ya Kibu Dennis akawa anasogea upande wa kushoto, Bernard Morrison akawa anasogea upande wa kulia na Chris Mugalu akicheza kama mshambuliaji wa mwisho. Na katika mchezo ule tuliona mara ya kwanza Simba ikicheza bila ya Chama, tuliona mara ya kwanza Simba ikicheza bila ya Luis Miquissone. Na tukijaribu kuitazama Simba sasa hivi, kitu ambacho watu wanakiona au kitu ambacho watu wanakizungumza ni kwamba wanakwenda kuishuhudia Simba ikiwa inawakosa wachezaji wawili, kwa maana kwamba Luis Miquissone na Clatous Chota Chama. Watu wanasema kwamba ni vipi Simba itakwenda kuziba mapengo ya hao wachezaji wawili kuelekea katika mechi za ligi kwa kuanzia mchezo wa leo wa ufunguzi wa ligi. Binafsi naweza kusema kwamba siku zote unapoondokewa na mchezaji bora kwenye kikosi, mfano Chama ni mchezaji bora, msimu uliopita assist 15, alikuwa ni miongoni mwa viungo washambuliaji bora kwenye ligi, na tangu Chama afike hapa Tanzania, kila msimu amekuwa na double figure kwenye assist. Ingawa katika msimu uliopita aliweka kama assist 9 hivi kama kumbukumbu zangu ziko sawa. Chama ni mchezaji bora wa kikosi cha Simba msimu uliopita. Kitu ambacho kinakwenda kuziba pengo la Chama ni system ambayo Gomes da Rosa ataiweka. Yaani leo tusitegemee tu haraka haraka atokee mchezaji anakwenda kutengeneza assist 15 kama ambazo Chama alikuwa na zitengeneza yeye kama yeye. Kitu ambacho I mean kwamba Gomes da Rosa atakwenda kukifanya na kiona ni kutengeneza system ambayo kwanza itampa matokeo kwa sasa hivi. Lakini kusema kwamba labda wachezaji ambao wamesajiliwa sasa hivi Simba ambao ni central attacking midfielder ni Pape Sakho ambaye amesajiliwa msimu huu, Peter Banda anatokea pembeni, labda yupo na Rally Bwalya, yupo na Ibrahim Ajibu. Lakini Ibrahim Ajibu kitu ambacho nakiona kwake ni kwamba kama watu wamemsahau. Sababu leo hata ukijaribu kutazama kile watu ambacho wanakizungumza, watu watamtaja Pape Sakho, watu watamtaja Rally Bwalya, lakini hakuna mtu yote ambaye anamtaja Ibrahim Ajibu kutokana na yeye mwenyewe hajaamua kuonesha kitu ambacho yuko nacho kwenye miguu. Kwa hiyo kwa upande wa Simba kama nilivyosema ni kwamba system ndio ambayo itakwenda kuziba mapengo ya wachezaji wawili ambao wameondoka. Lakini upande wa Yanga naamini bado mwalimu Mohamed Nabi analalamika kwamba bado hajapata muunganiko. Lakini still hiyo haiwezi kuifanya iwe sababu labda Simba anakwenda kukutana na mchezo mwepesi, kwa sababu Yanga haijapata muunganiko kwa mujibu wa mwalimu na kitu ambacho tunakiona, lakini still ina wachezaji mmoja mmoja ambao wana uwezo wa kuamua matokeo, kwa sababu hapa tunaizungumza Yanga ambayo ina Khalid Aucho, ina Yannick Bangala, ina Shaban Juma, na wachezaji wazoefu sana ambao nategemea kuona wakianza katika mchezo wa leo. Kwa hiyo hao ni aina ya wachezaji ambao wanaweza kuamua kitu ndani ya uwanja, wakiwepo pia na Makambo. Kitu ambacho nakiona ni kwamba Makambo ni yule yule, kwa sababu kwenye hii michezo miwili ya mwisho ambayo tuliiona, mchezo mmoja ambao tuliuona akicheza katika uwanja wa Taifa, ingawa hajapokea huduma nzuri kutoka kwa viungo washambuliaji, lakini still ni mchezaji ambaye akiwa katika eneo la hatari ana uwezo wa kufanya kitu kutokana na uwezo ambao yuko nao, kwa sababu Makambo anabebwa na historia. Yaani Makambo msimu wa mwisho anaondoka Yanga alipiga zaidi ya goli 15. Kwa hiyo akili yake kitu ambacho nakiwaza ni kwamba nimerudi katika sehemu ambayo mwanzoni kabla sijaondoka nilikuwa nafanya vizuri, kitu ambacho kinambeba kiakili. Kwa hiyo bado ni mchezaji ambaye namuona akienda kuwa hatari katika eneo la hatari la Simba.
Okay, sawa. Lakini Mawele, katika mchezo wa leo kwa upande wa Simba leo wanamkosa Bernard Morrison, lakini pia kwa upande wa Yanga wanamkosa Mukoko Tonombe. Kwa hiyo kama mchambuzi, unadhani kukosekana kwa wachezaji hawa katika mchezo wa hii leo, unadhani kwa timu zote mbili zitakuwa zimepungukiwa na kitu gani?
Simba eneo ambalo Bernard Morrison anacheza, yupo Peter Banda, yupo Hassan Dilunga, yupo Kibu Dennis na wengineo. Wanakwenda kumkosa Bernard Morrison kwa mchezo ambao tuliuona mara ya mwisho kucheza. Bernard Morrison hakucheza vibaya sana, lakini kitu ambacho nakiona ni kwamba wapo wachezaji ambao wana uwezo wa kuziba pengo la Bernard Morrison. Hawatocheza kama Bernard Morrison, lakini wana uwezo wa kuziba pengo la Bernard Morrison kwa sababu Bernard Morrison ni mmoja tu. Kitu ambacho wanaweza kukifanya wachezaji ni end product, kwa maana pale ambapo mwalimu atawapa nafasi wataenda kufanya nini ndani ya kiwanja. Lakini upande wa Yanga, Mukoko Tonombe ni mchezaji wa bora, kwa sababu msimu ambao umepita Mukoko Tonombe ndio ambaye alipewa tuzo ya mchezaji bora wa timu. Kwa hiyo kumkosa mchezaji kama huyu ni pengo pia. Lakini kitu ambacho nakiona kwa Yanga, eneo ambalo Mukoko Tonombe anacheza, wamejitahidi kukusanya wachezaji bora pia. Mukoko, I mean kwamba Yannick Bangala, ingawa Yannick Bangala eneo ambalo huwa anacheza mara kwa mara ni center half. Lakini kwa mchezo wa leo mwalimu anaweza akaopt kumtumia kama kiungo wa ulinzi.
Sasa Sare Mawele, labda tuje kwenye upande wa matokeo sasa, kati ya Simba na Yanga, timu gani hasa ambayo unaipa nafasi kubwa leo kuweza kupata matokeo mazuri katika mchezo huu wa ufunguzi wa ligi kuu?
Kutokana na kitu ambacho nakiona ni mchezo ambao unakwenda kuamuliwa na matuta. Ingawa neno langu sio sheria. Kama ikitokea mfano Simba akipoteza mchezo wa leo katika dakika 90 au aidha iwe kwa matuta, naona Simba hawatakuwa na mazingira magumu sana kama yale ambayo yanaweza akatokea upande wa Yanga endapo atapoteza mchezo, kwa sababu hapa tunaizungumza Yanga ambayo wamepaniki.
Kutolewa mapema katika michuano ya klabu bingwa Afrika, kupoteza takriban michezo minne mfululizo, kwa sababu kabla ya hapo msimu ambao umepita mechi ya mwisho walipoteza. Mechi mbili za mwanzo msimu huu pia wamepoteza, wakienda kupoteza na mchezo wa leo ukiwa wa nne na kwenda naona wakiwa katika mazingira magumu zaidi, kwa sababu kitu ambacho nakiona kwa sasa hivi Yanga wamepanic.
Unadhani sasa paniki yao ya Yanga, kwa namna ambavyo wewe unavyosema kwamba Yanga wamepanic, ina maana leo akifungwa tunaweza kutarajia chochote kwamba Nabi huenda tusimuone tena katika benchi la ufundi, kwa sababu tayari ameshaletwa Cedric Kaze, ni kuwa kocha msaidizi ambaye pia ana uwezo mkubwa hata wa kuwa kocha mkuu.
Hawashindwi kwa sababu miongoni mwa klabu ambazo haziwezi kuvumilia walimu ni klabu ya Young Africans. Kama wakipoteza mchezo wa leo, Nabi kuondolewa haitakuwa ajabu kwa sababu tumeshawazoea. Alafu kitu ambacho nakiona ni kwamba msaidizi wa Nabi ambaye ni Cedric Kaze ana vigezo vya kuwa kocha mkuu. Kwa hiyo hata kama leo Yanga mfano anapoteza mchezo, tunaweza tukamuona Nabi ikawa ndio mechi yake ya mwisho kuwa kocha mkuu ndani ya Young Africans.
Okay, sawa, lakini pia nataka tumalize kwa kumzungumzia Kibu Dennis kwa namna ambavyo uliweza kutazama mchezo wa Simba Day, nadhani ulimtazama na uliona kiwango chake. Leo Kibu Dennis unaenda kumtazama kwenda kufanya kitu gani hasa katika mechi kubwa kama hii, kama akiaminiwa na kocha na akapata nafasi ya kucheza?
Kila kitu kinabaki mikononi mwa Gomes da Rosa kwa sababu yeye ndo anakaa na wachezaji na anawatazama zaidi mazoezini pengine kuliko sisi. Kwa hiyo kama Kibu Dennis atapewa nafasi ya kuanza, hii ni michezo mikubwa, na mchezaji mdogo anapopewa nafasi ya kucheza michezo mikubwa kama hii, huwa anacheza mara tatu zaidi ya uwezo wake ili aweze kuonesha ubora wake. Kwa hiyo kama Kibu Dennis akipewa nafasi katika mchezo wa leo, nategemea kumuona akienda kufanya vizuri. Ingawa katika mchezo wa mwisho Kibu Dennis sikumbuki katika historia yake kwamba aliwahi kucheza dhidi ya walinzi bora kama aliyokutana nayo kwenye mechi dhidi ya Mazembe, kwa sababu alicheza dhidi ya Tande Mwape, Asen Zola, Ochaya, ni walinzi wazuri sana, pamoja na Issama Mpeko ambaye ni captain wa Mazembe. Kwa hiyo kwa kuwa alianza kukutana na walinzi bora, hata kama leo akienda kukutana na walinzi bora, tofauti ni kwamba walinzi wa Young Africans ameshacheza nao mara kadhaa, kwa hiyo hatakuwa na ugeni sana. Lakini kitu ambacho nakiona kwake, endapo mwalimu atamuamini, anaenda kufanya vizuri katika mchezo wa leo.
Dakika 90 kwa utabiri wako kama mchambuzi, matokeo yatakuwaje?
Nadhani ni mechi ambayo inakwenda kuamuliwa na matuta.
Mwenda kwa na matuta. Yeah. Asante sana. Huyo ni mchambuzi wa michezo Swarehe Mawere, na tukiwa tumezungumza naye hapa mawili matatu, hasa kuelekea katika mchezo ambao unaenda kupigwa hivi karibuni ama masaa machache kutoka sasa katika dimba pale la Benjamin William Mkapa. Hii ni Concept TV na jina langu naitwa ni Shabani Rapwi.